Naomba nimpongeze sana mbunge wenu Fred Edward Ngoyai Lowassa. Nilikuwa nanong'ana na mwenyekiti hapa wilaya, ananiambia kwa mambo ambayo mbunge ameyafanya na anayoyafanya, mbunge huyu anatosha sana Monduli. Mwenyekiti ameniomba nipaze sauti kwenu niwaambie kwamba umoja na ushirikiano kwenye chama chetu ni jambo la msingi kuliko jambo jingine lolote lile. Haya ambayo mbunge ameyafanya kwenye wilaya ya Monduli, kwenye jimbo hili la Monduli, ni kwa sababu ya umoja na ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi kwa viongozi na wanachama wake. Kuona ni kuamini. Tumeona hapa mambo makubwa kwenye taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025. Na maana ya mkutano huu wa utekelezaji wa ilani, maana yake ni kwamba kila kiongozi wa CCM kwa nafasi yake, akiwa mwenyekiti, akiwa mwenezi, akiwa katibu wa tawi, akiwa mwenyekiti, akiwa katibu, akiwa mwenezi wa tawi, wajibu wetu ni kwenda kuambia wananchi wenzetu mambo yaliyofanywa kwenye kata na kwenye vijiji na vitongoji tofauti kwenye jimbo la Monduli. Yawezekana kijiji unachoishi wewe umeona huduma zote zimefanyika, lakini yawezekana kijiji kingine hujui huduma zake. Leo umekuja kuona hapa, unakwenda kuambia watu wa kijiji chako ulichotoka, unakwenda kuambia watu wa kata yako uliotoka kwamba haya tunayoyaona kwenye kijiji chetu, kwamba haya tunayoona kwenye kata yetu hayajafanyika kwenye kata na kijiji chetu tu, bali Fred amefanya kwenye jimbo zima la Monduli. Wajibu wako wewe mwana CCM ukayaseme. Matakiwa mwe mabalozi wazuri wa kusemea mazuri ya chama chetu. Nikuombeni sana, kumsema vibaya mbunge, kumsema vibaya diwani wa kata yako, kumsema vibaya mwenyekiti wa kijiji unachotoka, kumsema vibaya mwenyekiti wa kitongoji unachotoka, uelewe unakisema vibaya Chama cha Mapinduzi. Tunapokwenda kuwaeleza mazuri wananchi wenzetu yanayofanywa na viongozi tuliowapa dhamana, ni kukisemea vizuri Chama cha Mapinduzi.
Naingia jimboni kama mbunge, changamoto kubwa ambayo ni kwenye historia ya Monduli ilikuwa ni jambo kubwa la maji. Maji ilikuwa changamoto kubwa kwa sababu tumehangaika kutafuta maji miaka mingi sana, lakini hatukuweza kufanikiwa. Namshukuru Mungu kwenye uongozi wangu tumeweza kupata mradi mkubwa sana ya maji. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, tuna mradi ule wa shilingi bilioni 21 ambao unakwenda kwenye vijiji 13 mpaka Nanja, na ule mradi wa bilioni 7 wa vijiji 6 vya Makuyuni mpaka Losimingori. Hii ni jambo kubwa na la kihistoria sana. Lakini tumeendelea kuenzi historia na heshima yetu ya elimu. Tumeendelea kujenga shule, tumeendelea kuhamasisha watoto kwenda shule. Kwa hiyo tumejitahidi sana hata kwenye elimu, msingi ambao uliwekwa na Mzee Lowassa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tumejitahidi kila sehemu, tumefanya kazi vizuri. Tulipata dharura pale kwenye bwawa la Nanja lilivyopasuka. Bwawa la Nanja peke yake mpaka sasa nadhani zaidi ya vijiji 17 vinategemea bwawa la Nanja. Lilipasuka bwawa lile, watu walipata changamoto kubwa sana. Lakini namshukuru Mungu, alikuja Waziri Aweso, tukaweza kurekebisha lile bwawa, lakini ndio tegemezi. Kwa mpaka sasa hivi watu ambao wanazunguka Nanja hawajawahi kuona maji ya bomba. Kwa mradi huu mkubwa unaokuja vijiji 13 ni mradi muhimu sana ili watu wa Tanzania wa Monduli waweze kuona maji kwenye bomba angalau.